Bado tunamhitajia. Kwa ajili hiyo tuiangalie afya yake. Sallu ala nabi. Na afya ndio kila kitu. Wazee wengine ambao wana miaka tu 70 saa hizi hapa hawapo. Na ukimuuliza shida nini, anakuambia mimi mzee sana. Kaka, una miaka mingapi? 60, mpaka nimesahau hata nimezaliwa lini. Eti 60. Lakini mzee wetu mashallah, kwa sababu anamtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamtumikia Mtume Muhammad, miaka ni mingi, lakini bado pia anatuonea huruma sisi, bado anatulea na bado yuko tayari kuteseka yeye ili sisi tupone. Inshallah tumuombee sana dua mzee wetu inshallah. Kwa hiyo hivi sasa babu, sisi tunakuomba wewe utajua utuambie nini. Bila shaka ulivyotuangalia tu sura zetu tulivyo, mazingira yetu yalivyo, ushajua utuambie nini. Kwa hiyo sisi tusikufundishe wewe utuambie nini, lakini wewe unajua hawa ni wape chloroquine au ni wape aspirin. Ushajua utakachotupa hapa, na sisi tuko tayari kupokea mwongozo wako wowote ambao utatupa katika hadhara hii na shughuli hii. Lakini mwisho tukuombe utuombee dua. Pamoja na kutuombea dua sisi sote, muombee sana Haji Lut ambaye yeye ni sababu ya sisi kuja Baura. Yeye pamoja na ndugu zake na jamaa zake wameisimamisha hadhara hii wakaweza kutuita sisi hapa inshallah. Kwa hiyo baadaye na yeye pia utamwombea dua ambayo hiyo ni yake yeye. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Tukae tayari kumsikiliza mzee wetu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, hadhihi awwal kalimatun qalaha abina Adam hina atasa wa qala alhamdulillah, wa qalat almalaikatu irhamkullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والنصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلي اللهم عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد, kitu cha kwanza kilichofanyika hapa katika uwanja huu, ambao uwanja huu Mtume amesema idha marartu min riyadhi jannata farta'u. Qalu ashabu nabii wa ma riyadhi janna ya Rasulullah? Makan yudhkar fihi Allah subhanahu wa ta'ala والنبي thumma almu'minuna, kwamba kitu cha kwanza kilichofanyika hapa ni kurehemu, kurehemu alladhina sabaquna bil iman, sabaquna bil iman. Hao tuliowarehemu ni watu ambao walikuwa na iman. Isingelikuwa iman tusingeweza kukusanyika namna hii. Rabbana ighfir lana wa liikhwanina, ikhwanina, ndugu zetu, wazee wetu. Ndio kitu kilichofanyika Qur'an.
Wal-Quran rahma wa nunazzilu min al-Quran ma huwa shifa wa rahma lilmu'minin, shifa wa rahma. Sasa kitu kilichofanyika hapa, kwanza kurehemu. Kuwarehemu nani? Wale ambao katika msomaji wa Qurani wa mwisho makafiri walimwendea Mtume, hasa mmoja alichukua mfupa wa ngamia, mfupa wa ngamia, kaambia, wewe Mtume atudanganya, mfupa kama huu hamna kitu, nyama hamna lolote, wewe sema watafufuliwa. Qurani ikamjua Mtume asemi kitu bila Qurani. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Pakapata ufunuo kutoka mbinguni, si kutoka ardhini. Ndipo akaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu, wacha mfupa huu, muqadiruna an yabathu amama idhaman nakhira, mifupa ile kuyafyonzwa, hamna tena nyama wala sura tambulikani, ni mfupa, ambapo mfupa ndio kitu cha kwanza mwanadamu aliumbwa mfupa. Thumma kasauna alidhama lahma. Afterwards, baada hapo ile mifupa ile kwanza frame, vidole, pua, nini, kichwa, kato, haina roho. Roho ni nafsi, yatanafas fi kulli lamhatin wa nafasin. Mtume fi kulli lamhatin wa nafasin yatanafas. Khuliqa al-insanu liannahu yatanafas, mwanadamu anapumua, yatanafas. Sasa walimuuliza mtu, hiyo itawezekana vipi mifupa kama jifupa hili? Na alishika lifupa alizungusha zungusha mbele ya Mtume. Huku bwana, huku. Alizungusha fupa tupu la kitu, akaambiwa Mungu awe anyejmaa zama, mifupa hiyo ataikusanya Mwenyezi Mungu, alafu ataitia nyama, alafu ataitia roho, alafu aisimamishe katika barzakh, ndio aiulize ile nyama ya kwanza ya duniani uliokula karoti, uliokuwa tomata, si kitumbua, imekwisha. Mwili huu uliokuwa nao sasa hamna tena, nkwisha. Wadudu siafu, majoka, wadudu gani washakula, kama vile wewe unavyokula nyama za kuku, na wewe uliwe, na wewe uliwe. Lakini roho, wanasema wataalamu, arruh karrih, arruh karrih, roho kama upepo, kama upepo. Idha marat ala tib Tabat wa idha marrat ala aljif khabithat. Roho kama upepo, upepo ukipita kwenye marashi au ubani au udi au manukato mazuri, perfume, inanuka. Upepo ni huo huo. Halafu upepo huo utoke ukaingie kwenye mzoga wa mbwa, punda, nini, amekufa, upepo ule ule unazunguka kabisa, tena pite puani wako itanuka mzoga. Sasa wewe kwa kuwa wapenda kuhudhuria hadhara za tukufu kama hizi, na ndio roho yako unaipitisha kwenye manukato. Roho unaipitisha kwenye manukato, kwenye marashi. Ndio maana Mtume akasema idha marartu, zamo napita tu kama hivi, ukakuta watu wamekana wanamtajia Mungu, Mtume na mambo akhera, mambo fartau, chumeni, chuma chuma, chukua, usipite vuo pa ingia. Masahaba, ya Rasulullah, wama riyadh janna fi dunya, hizo bustani za peponi zilizoko duniani ziko wapi? Ndio hizi, ndio hizi. Fartau, chuma. Hapa tuna chuma, hata kama hujui kusoma. Je, kusikia usikii? Hujui kusikia, msito mashikio yako. Je, kikao umekaa tu kimya, unapata murta, unapata. Hakuna ambaye anahudhuria mahala kama hapa akose kitu, hakuna. Quran, Mtume. Sasa ndugu zangu, nawaomba na ndugu yetu huyu ambaye musabab, wajalna likulli shay'in sababa fatba sababa fatba, fuata. Ikisha kuwepo sababu iko, tengeneza majitaa majinini akasi ya maridadi na wapiga piga picha na watu wa mtandao na hivi, wewe usipate lolote. Mjinga sana wewe. Katika wajinga, maana kuna ujinga, kuna na upumbavu. Mambo mawili hayo usiyafanye pamoja, ujinga na upumbavu. Upumbavu wataka mwenyewe, ujinga kuzaliwa. Ujinga haya, punda wale amesikia huko, asogea karibu maji punda. Sasa ujinga wa kuzaliwa. Sasa kama wewe mjinga kuzaliwa, huwezi wakati yasoma Qur'an, atajwa Mtume, yatajwa tuwema, mpigwa samai, we bado tu mjinga tu, kisirani mkubwa wewe, khabithi. Haiwezekani. Hata ukiwa kimya wapata. Je, hata kuhudhuria pia hutaki? Huli mapera, lakini ile harufu ya mapera sio nasikia bwana.
Ndio hapa Mungu amjaze kheri kukumbuka wazee waliotajwa hapa na wakina mama walitajwa hapa wakarehemewa, ikhwani na alladhina sabakuna. Hao waliotangulia ni watu ambao lao waja hapa waona mambo yalivyo, du, wangeshangaa. Hata wewe pia utakuja shangaa wakati kuna mtu wako anakuja mpaka kaburini kwako akurehemu, au nyumbani kwake akurehemu. Allahumma ighfir lahu warhamhu maskanahu fil janna. Kwa hiyo tumwombea Mungu shekhe wetu, mzee wetu, Mungu atuwekee. Baada ya kutuwekea amlinde kama alivyomlinda kwenye tumbo la mama miezi tisa. Tisa, yuko miaka sio miezi, akatoka tumboni. Ndio wanashangaza hawa watu wa sasa waitwa Wahabi. Wahabi ati akiswali aweka mikono kifuani. Ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sallu kama raaitumuni usalli. Wewe swali kifuani, wewe weka mkono kifuani, hapa sema kuna uchafu. Sasa ukimuuliza, ukimkalisha, hebu nitajie najisi ngapi ziko, najisi ziko ngapi? Mimi nakusaidia. Ya kwanza damu, ya pili kinyesi, na kuendelea. Sasa hapa hakuna damu, hakuna kinyesi, mpaka weke kifuani. Huna elimu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. If you don't know, you must ask those who know. So that those who know, ask them. Waulize watu wajuao, wewe usiojua nini sasa? Sasa hujui maana ya itonobari, hujui inazuia baridi bana. Wameweka tu bwana maridadi tu. Ala, huna elimu.
Wala hujui maana ya hii.
Wala hujui mama. Tunaomba ndugu zetu msiache kurehemu. Unavyomfanyia mwenzio na wewe utafanyiwa. Dudano namna unavyomfanyia mwenzio na wewe utafanyiwa hivyo hivyo. Fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, Surat Ar-Rahman. Utamfanya Mungu mwongo kwa nini? Kiza hichi umeleta wewe usiku huu, mchana uko wapi? Umechukua wewe, uko kwako nyumbani kwako. Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio Qur'ani ile imesoma kwanza, alafu samai hii samai fi samai buruja, samaa imetungwa na watu wazito Al-Habishi. Mimi mwenyewe nimekenda Lamu nikakaribishwa na safa kubwa mpaka kana kamzuru Habibi Swaleh Jamadi Leil. Nilifika Tanga nimpigiwa samai na watoto wakafanya peredi Nikapigiwa samai Shamsi Maarifa, nikaenda Tamti, Muhammad Ayub, Abdalla Kigoda, kenda wapi Tanga, watu ulamau alamilina biulumihim walawliyau salimina min ad-da'wa. Ndugu zangu, kwa sani zetu zote, kila mwaka anafanya mambo haya, tukiondoka sisi na nyinyi mfanye
Amin inshallah.
haya haya. Faida yake huwezi kujua sasa mpaka uko mtu alikuwa na udhu, ustadh ana udhu, ana tabia baada ya swala alfajiri na nyadi zake, huyo huyo anakwenda makaburini, basi amjua asemjua, anawarehemu. Allahumma salli ala. Akasala hizi ana udhu na kilemba chake, asikia kaburi asema, ewe mwenye kusali raka mbili hizo hujui faida yake. Sisi tutatamani hizo raka mbili tuziswali, na kitajua faida yake, lakini hatuwezi. Idhama nakhira, mifupa. Wewe waswali hujue maana yake, faida yake. Sisi tumeambiwa faida yake, lakini hakuna kutoka hapa. Shasiribwa siribwa, basi kwisha. Kwa hiyo ndugu zangu, Allah Allah, hii dunia amesoma wa Qur'an, wasomaji wa Qur'an, kiama kiama hakiwezi kiama mpaka watu walikwenda kwa Mtume wakamwambia matarkia yasalunaka ani saati ayyana mursaha, when, lini kiama, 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 kiama lini? Usingoje jua walqamu na mwezi kutanishwa, utaweza wapi wewe? Leo ardhi ikitetemeka kidogo kidogo tu wasiwasi wasiwasi, na yasemekana kiama mwezi na jua zitakuwa mahali pamoja kama hivi spika hizi, hautaweza. Ardhi ikitetemeka kidogo kidogo, shekhe dua, shekhe kiama. Wanamuuliza Mtume mata saatu, asema hakusema kiama Mtume, saa tu, wakati saa. Asema kiama ajua Mungu saa yake. Kuna saa, kuna dakika, sekunde, kuna madakika, kuna sasa ile saa. Asema utaona wanawake wamevaa masuruali, alama moja hiyo. Utaona ampa mtu shilingi 100, ona kama kumpa kitu matatizo eh? Shilingi 100 waingia sokoni ukanunua vitu ukajaza pick up, lakini leo shilingi 100 kama ya watoto, hata pipi hainunui. Wewe wangoja kiama, kiama utakiweza wapi? Kwa hiyo inshallah taala Mungu ajalie kheri, tujumishe na tuwa kheri katika majambo ya kheri, na Mungu ajalie huyu nafanya dua special huyu mzee wetu Fatiha lau. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma iftah lana futuh khair wal baraka was-sitri was-salama wasi umurahu wajma shamlahu Ya Rabbil alamin, qadhi alhajat wa muradu min arshi ila alkursi awalan wa akhira dhahiran wa batina. Mwenyezi Mungu, na wote waliohudhuria hapa na walioko jikoni kwa wanapika, waliohangaika, Mungu ajalie kheri. Hadhara kesho, Mungu ajalie kesho wageni fike salama, hadhara noge iwe nzuri, hukunoge kwa kata hivi huko ndo kupata. Wajalie waliofika hapa wote, Rabbil alamin, uondolee maradhi, uondolee matatizo, shida, na wahifadhi kama ulivyowahifadhi katika tumbo la mzazi miaka 9. Na hapa sisi vile shari za mahasidi, shari za maadui, shari za mashetani, shari za majini, shari za usiku, shari al-ashrar wa kaidi al-fujar wa sharra ma ikhtalafa fihi al-layli wan-nahar wa sharra kulli tariqun yatruku illa tariqun yatruku al-khair birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina.
Inshallah tumepata sabuni ya moyo, na inshallah bila shaka kila mmoja hapa amesuhuzika. Tumwambieni mzee wetu jazakallahu khaira. Tumwambie tena, tumwambie tena, mashaallah. Hivi sasa ni mzee tunampa ruhusa aweze kwenda kupumzika, na sisi tuendelee na samai zake.